Mstari kuanzia wa 20. Kutoka sura ya 8 na mstari kuanzia wa 20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka kwenda aende majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Au kwamba wapi ruhusa watu wangu, tazama nitaleta wingi wa mainzi juu yako wewe na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, nao wataingia ndani ya nyumba zako, na nyumba za Wamisri zitajazwa na wingi wa mainzi, na nchi nayo ambayo wa juu yake. Nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni. Hebu sema nitatenga. Kwa afya kabisa sema nitatenga. Mungu anasema nami siku hiyo nitatenga nchi ya Gosheni, watu wangu wanayokaa, ili hao mainzi wasiwe huko, ili kwamba upate kujua wewe ya kuwa mimi ndimi Bwana kati ya dunia. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako. Ishara hiyo italetwa kesho. Bwana akafanya wakaja wingi wa mainzi kwa uzito sana, wakaingia nyumbani mwa Farao na katika nyumba za watumishi wake, tena katika nchi yote ya Misri. Nayo nchi iliharibiwa kwa ajili ya wale mainzi. Farao akawaita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Wamisri. Je, tutachinja sadaka ya hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao wasitupige kwa mawe? La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Bwana asifiwe sana. Kwa wale wa Shalom, somo hili tunalo sasa wiki kadhaa, na tunajifunza juu ya mamlaka ya mtu anayemwamini Kristo Yesu. Na Mungu alituumba kwa sura na mfano wake, akatuweka tutawale, kwa maana ya kwamba tuwe na mamlaka. Anasema baharini, juu ya nchi na katika anga. Na alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano sio wangu, wetu, maana yake mfano wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kutenda kwa mfano wa Mungu ni kutembea kwa mamlaka kama ya Mungu. Sasa tuko tunaangalia tunatembeaje kwa mamlaka kama ya Mungu Baba. Tuliangalia mamlaka ya Roho Mtakatifu, tuliangalia mamlaka ya Mungu Mwana, na tunaangalia mamlaka, tunatembeaje kwa mamlaka kama ya Mungu Baba. Na mojawapo ya utendaji kazi wa mamlaka ya Mungu Baba ni kushughulika na viti vya enzi vya kiroho na vya kimwili. Na mfano ambao tunauangalia wa kwanza, hatujaumaliza kwa wiki kadhaa, ni huu wa Musa mbele ya Farao. Mungu anapiga miungu ya Misri, viti vya enzi, na anaangusha kiti cha enzi cha Farao cha kimwili. Na mamlaka yake ikisimama, hakuna mamlaka inayoweza kupingana nayo. Haleluya. Popote unapoishi, popote ulipo, Mungu amekuweka kama balozi wake, mwakilishi wake. Mamlaka yake inatakiwa idhihirike kupitia wewe. Amen. Amen. Tuliangalia yale mapigo mengine, tuko pigo la 4. Ili pigo, kila pigo ambalo Mungu alipiga katika yale 10, kila pigo lilikuwa linaangusha miungu fulani. Maana Mungu alimwambia Musa, nitafanya hukumu juu ya miungu ya Misri.
Sasa ile pigo la nne lilikuwa juu ya mungu mmoja aliitwa Uachit. Huyu mungu alikuwa na maumbo kama mawili, lakini umbo ambalo lilitawala ni umbo kama la nzi. Ndio maana Mungu alileta mainzi wengi, ili badala ya kuwa baraka kwa Wamisri yawe kero, ili Mungu aonyeshe kwamba Mungu wenu huyo nzi hawezi kuwasaidia, ila ni kero kwenu. Na ndio maana yeyote mwenye mapepo, awe ni mganga, awe ni mchawi, awe ni familia ya kitemi, familia yeyote ambayo ina mapepo, hata kama wanasema sisi ni mapepo wa ukoo wenu, tumempenda huyu, mkiangalia aliyependwa maisha yake yote huwa ni mateso. Kichwa kuuma, mara tumbo, mara miguu, ndoto za ajabu ajabu, vurugu nyingi. Na wakiwauliza vipi, tunampenda, lakini ni mateso. Hiyo ni Mungu kuonyesha kwamba miungu yote hakuna Mungu kama yeye. Yeye peke yake ndiye anayependa. Mingine yote imejawa na chuki na mateso. Sasa Mungu akasema, mnaamini huyu Mungu mwenye umbo kama la nzi? Nawaletea nzi wa kutosha sasa. Muone kama nzi ni baraka. Mpaka Farao akaomba poa, akasema Musa, yeye njoo tuyachange. Naomba muondoe nzi. Kwa lugha nyingine, niondoleeni huyu Mungu simtaki. Haleluya. Haleluya. Huyu Mungu alikuwa ni Mungu mke. Kumbe bwana miungu bwana, kuna wanawake, kuna wanaume, nafikiri kuna mabinti miungu pia na wadada. Alikuwa ni Mungu mke ambaye walimuita ni Mungu wa miali ya moto na joto la mchana. Lakini hawakujua kwamba ni Jehova peke yake, yeye ndiye moto ulao. Si unaona kale ka amina kama kameenda mbali. Hebu sema amina kubwa kabisa. Yeye ndiye moto ulao. Ebrania 12:18 pale tusome kwa haraka haraka hadi 29. Kuna mistari mingi kidogo pale Ebrania 12:18. Nataka tupate picha fulani hapa. Umefika kwa Ebrania 12, tuanzie mstari wa 18 pale. Maana mkufikiria mlima uwezao kuguswa. Mungu anawakumbusha habari walipokuwa wamefika Sinai, uliowaka moto wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine. Maana hamkuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana kwa jinsi yalivyokuwa ya kutisha. Hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Sasa anasema wale wengine hawakustahimili hiyo, lakini sisi sasa, anasema bali ninyi mmeufikia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Hebu mtu mmoja aseme amina. Na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi mlimani kule Sinai, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni, ambaye sauti yake iliitetemesha nchi wakati ule. Lakini sasa ameahidi akisema, mara moja tena. Hebu mtu mmoja aseme kwa afya, mara moja tena. Anasema mara moja tena nitaitetemesha si nchi tu, bali na mbingu pia. Lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa, kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, yaani maana yake sisi tuko ndani ya ufalme ambao hautetemeshwi, ila wenyewe unatetemesha vingine. Na muwe na neema ambayo kwa hiyo Tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Sasa Mungu anataka kuwaonyesha Wamisri, nyie mna Mungu mwanamke wa miali ya moto na joto la mchana, mimi ndiye Mungu moto ulao. Hebu tumpe makofi huyu Mungu aliye hai. Wanasema yeye ndiye jua la mchana na joto lake, lakini Mungu wetu yeye ndiye Mungu ambaye Biblia inasema yeye ndiye ambaye jua la haki lenye kuponya katika mbawa zake. Kuna mtu anajua kusema amina siku hizi? Aseme kabisa. Yeye ndiye ustawi wetu. Hao Wamisri waliamini kwamba huyu Mungu mke ndiye aliyekuwa ni mlinzi wa delta ya Naili, ile pembe tatu ya Naili ambayo ni bonde lililojaa rutuba nyingi ambayo inawapa mazao na inakuza uchumi wa Misri na kulisha nchi ya Misri. Ile rutuba waliamini huyu Mungu ndiye alikuwa mlinzi wa lile eneo ambalo ni lenye rutuba. Wakasahau kwamba Mungu wetu ndiye Mungu ambaye hustawisha watu wake. Anamwambia Yoshua, tafakari maneno ya kitabu hiki mchana na usiku, kwa maana ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana. Na Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyofanya nini? Ndivyo mema yatakavyokujia. Yeye ndiye mlinzi wa watu wake. Anasema anatuangalia kama mboni ya jicho lake na ametuchora katika kitanga cha mkono wake. Bwana Yesu na asifiwe. Wamisri waliamini huyu Mungu mke ndiye aliyekuwa anawateketeza maadui wa wafu. Hebu sema maadui wa wafu. Lakini Mungu wetu sio Mungu wa wafu, Mungu wetu ni Mungu wa walio hai. Hebu sema amina nyingine iliyojaa mahali hapa. Maana yake ni hii, popote alipo Mungu wetu kuna uhai. Hata kama akikutana na kilichokufa hakina namna, lazima kifufuke. Na ndio maana atakaporudi mara ya pili hata wafu watafufuka. Hebu na wewe mambo yako yaliyokufa yakutane na Mungu yapate uhai. Haleluya! Ngoja nijaribu upande huu huku. Watu wa Mungu mlio huku, mambo yako yaliyokufa yakutanishe na Mungu yapate uhai. Maana Mungu wetu ni Mungu wa walio hai, sio Mungu wa wafu. Mtu mmoja apige kelele kwa Yesu Kristo. Mungu anamwambia Musa, mwambie Farao, kwa hili pigo nenda kuwatenga watu wangu na watu wako. Kuna level ambayo Mungu anakupeleka ambayo inaenda kukutenganisha na dunia. Inaenda kuonyesha tofauti kati ya watu wa Mungu na watu wasiokuwa wa Mungu. Hivi mko pamoja na mimi mpaka leo? Mko pamoja na mimi mpaka leo? Pigo hili Mungu anasema litapiga Misri nzima, lakini Gosheni waliko watu wangu, nzi hata kanyaga hata mmoja. Hebu ulindwe na nguvu za Mungu. Unajua kale ka amina kanamfukuza Roho Mtakatifu. Hebu sema amina yenye afya. Ngoja nirudie tena. Hebu ulindwe na nguvu za Mungu. Popote uendapo Mungu akutenge na watu wote. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Wengine wanasema popote unapokwenda nyota yako ing'ae. Hauna haja ya nyota yako, achana nayo, maana haijakusaidia na haitakusaidia. Tunayo nyota moja tu ya alfajiri, ni Kristo Yesu Mfalme. Popote ulipo nenda ukang'ae kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini hiyo, piga kelele kwa Yesu aliye hai. Bwana akutenge na watu wa mataifa. Bwana akutenge na kamba za uovu. Bwana akutenge na ulimwengu wa kishirikina. Mandaraba sakarabayanda. Hapo ndipo anasema utaanza kuonekana tofauti kati ya watu wanaomcha Mungu na wasiomcha Mungu. Amen. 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 Wale ambao wanasema Mungu chora mpaka kati yangu na adui zangu, hebu waseme amina mahali hapa. Hebu sema Mungu chora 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 chora. Mwangalie jirani yako usoni. Kama umenuna ujue hakupendi na ujue anatamani akuloge. Hebu mwambie tu kwa upendo kabisa, mwambie huniwezi.
Haleluya. Haleluya. Mungu hakuwa amechora huu mpaka kwa wazi mwanzoni, lakini kwenye hili pigo la nne akasema nenda kuiweka wazi. Kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefichika zamani vinaenda kuwa wazi. Hivi unanielewa ninachokiongea? Muda sio mrefu kuna vitu vilivyokuwa vimefichika vinaenda kuwa wazi. Kuna washirikina fulani ambao walikuwa wamefichika, Mungu anaenda kuwafunua. Na ni kwa aibu sio ya kawaida. Kama kweli wewe ni mchawi yuko hapa, bora ukatubu kabla aibu haijakukuta. Na kwa jinsi hiyo naomba wachawi wote wasimame. Kuna mmoja amesema moyoni mchungaji baadaye hapa so. Zamani taasisi za siri na washirikina walikuwa wanaficha mambo yao. Sasa hivi wanayaweka wazi. Taasisi zote za siri za kishirikina, washirikina, waganga wanaweka mambo yao hadharani sasa hivi. Kwa nini? Wameshasoma alama za nyakati kwenye kile ambacho Mungu anaenda kukitenda, na wanajaribu kumtangulia Mungu kujidhihirisha ili waonekane kwamba wao ndio wa maana kuliko watu wa Mungu. Na hiyo ni siku zote shetani hufanya hivyo. Musa alipozaliwa walitaka wamtangulie Mungu kuua watoto ili wamfunike Musa na waonekane wana nguvu. Yesu alipozaliwa walitaka wamtangulie Mungu. Hata leo wanajaribu kufanya hivyo ili ionekane wanaomcha Mungu wako duni, wako chini, ni watu wasiofaa, na wale wanaomtumikia shetani ndio watu ambao wanabarikiwa. Sasa Mungu yeye huwa hana haraka, anafanya mambo kwa wakati wake. Lakini siku anapoenda kufanya huwa anafunika kila kitu. Hebu wakati wako ufike, Mungu akafunike kila kitu. Hebu naomba ufungue Malaki sura ya 3. Hiki kitabu huwa kinaongelea hela. Na jina la aliyekiandika naye ni Malaki, sio maelfu wala mamia, Malaki. Hebu sema Malaki. Malaki 3, twende mstari wa 13, tusogee pale mpaka wa 18. Simba wa Yuda apewe sifa. Umefika kwa Malaki? Sura ya 3 kabisa. Haya. Twende mstari wa 13. Angalia wateule walikuwa wanasema hapa. Mungu anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kuyashika maagizo yake? Na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri. Naam, watendao uovu ndio wajengwao. Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao. Hebu nisikilize kidogo. Mungu anasema duniani mpo, hey, kuna maneno mmeongea watu wangu, na haya maneno yamekuwa magumu, yananiumiza moyo na nimeyasikia. Na jamaa walifikiri kikao chao ni cha siri. Wakamwambia Mungu, tumeongea nini kigumu juu yako mzee? Mungu akasema, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Maana yake ni hii, waliokuwa wanaongea ni watumishi wa Mungu. Kwenye mkutano huu wangapi ni watumishi wa Bwana? Okay, mlioshusha mikono wote hamjanyoosha, maana yake nyinyi ni watumishi wa shetani. Ndio wachawi niliokuwa nawatafuta. Ngoja nirudie ya mwisho ili ujionee na wewe. Wangapi ni watumishi wa Mungu? Mmeahirisha tena. Yesu Kristo. Ni watumishi wa Mungu walifanya kikao. Wakasema kumtumikia Mungu. Yaani wamefanya research wakagundua, I say kumtumikia Mungu ndio hakuna faida. Mbili, tumepata faida gani kuyashika maagizo yake? Maana yake sio tu ni watumishi, ni watumishi waaminifu walioshika maagizo ya Bwana. Tena Kwa kwenda kwa huzuni mbele zake. Walikuwa ni waombolezaji, watu wa maombi, ni watumishi, wameshika maagizo na ni watu wa maombi. Pale chini nasema ndipo wale waliomcha Bwana. Kumbe walikuwa na kicho cha Bwana, hofu ya Mungu. Wana hofu ya Mungu, waombaji, watumishi, wanashika maagizo ya Bwana. Sifa za Mpentekoste mkamilifu. Kwa hiyo aliyekuwa anaongea hapa sio Mpentekoste aliyepinda pinda. Ni Mpentekoste hasa. Kwenye maombi anavuta masaa, kwenye huduma yuko vizuri, hofu ya Mungu iko. Hai. Wakakaa kikao hawa jamaa wakasema, hivi nyinyi mnasemaje? Fulani akatoa mchango wake, fulani akatoa maelezo, fulani akatoa maelezo. Mwenyekiti wa kikao akafunga muhtasari kwa kusema kumtumikia Mungu hakuna faida. Aisee. Mungu akasikia, akasema, watumishi, maneno yenu ni magumu juu yangu. Israeli walipokuwa Misri watumwa muda wa miaka 430, ni kama kuwa Misri ndio dili, ni kama kuwa Misri ndio habari ya mjini. Ukiwa Mwisraeli wewe ni kukaa Gosheni, uwe mtumwa utumike. Misri ndio anayebarikiwa, ndio anayeinuliwa. Nao wakasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na kuna wengine hapa usemi tu kwa mdomo, lakini moyoni unasema mchungaji wewe huoni mabasi yote hamna la mlokole, vituo vya mafuta vyote, makampuni makubwa makubwa, na walokole wengi ni vibarua kwa hao jamaa. Si unaona unavyocheka kwa huzuni, yani kabisa ya. Hata kwenye nyumba uliyopanga tu, mama mwenye nyumba mwenye mchawi, unamlipa kodi na anakunyonga usiku. Hey! Walokole wenzangu, wenzetu walitangulia kukaa wakasema, jamani, huyu jamaa kumtumikie hakuna faida. Mungu akasikia. Angalia maneno ya Mungu hapa anasemaje. Nampenda huyu Mungu, hata msemeje, anasikia, anaumia, ila mambo yake hayapeleki haraka, anayapeleka kwa wakati wake. Kama kuna waliookoka, hebu waseme amina niwasikie. Mstari wa ngapi tuko sasa hivi? Wa 16. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia. Alafu akafanya nini? Na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake. Mungu akatunza yale maneno. Alafu akasemaje? Kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Usivunjike moyo, Mungu anakukumbuka. Okay, labda ni maulize hao huko. Jamani, usivunjike moyo, Mungu anakukumbuka. 17. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa. Ai. Nami nitawaachilia kama vile mtu amwachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi, nanyi mtapambanua kati ya mwenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Kwa lugha nyingine, Mungu anakumbusha alivyomwambia Musa ya kwamba sasa hivi mnaonekana ni kama duni, na wale wasiomcha Mungu ni kama ndio wanaofanikiwa, lakini siku niliyoiandaa inakuja ambapo naenda kuchora mstari. Hebu sema amina nikusikie mteule. Mungu anasema naenda kuchora mstari na ninyi mtaiona tofauti mbele ya macho yenu kati ya anayemcha Mungu na asiyemcha Mungu. Mwambia Farao, leo nachora mstari. Goshen ilikuwa ni kambi ya wakimbizi, kambi ya watumwa. Sasa naenda kuilinda kambi na nchi nzima naenda kuiangusha. Usiangalie ukubwa wa adui wako. Mungu anaenda kuchora mstari. Narudia tena, Mungu anaenda kuchora mstari. Aliyenielewa peke yake ndiye aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Na Mungu akishuka, hai, nataka nikwambie hivi, nyakati tulizo nazo ndizo nyakati na ndiyo siku ambayo Mungu anaenda kufanya hayo mambo.
Kabisa. Mungu anaenda kulipua na tayari uamsho umeshaanza. Wapentekoste jiandaeni. Shauri yenu. Narudia tena, Wapentekoste jiandaeni. Ndani watumwa wa miaka 430, karne 4 na miaka 30 juu, Mungu alibadilisha uchumi wao ndani ya usiku mmoja. Usiku mmoja. Mungu akasema utumwa wote wa miaka 430 na ugeuza kutoka kuwa watumwa mnakuwa mabwana ndani ya Misri. Ndani ya usiku mmoja. Na tena kutoka masikini wa kukaa kwenye mahema, kwenye makambi, mnaondoka mkiwa na mali nyingi. Uchumi wako na hali yake isikubabaishe kwa macho ya nje. Mungu anaweza kuibadilisha pa. Waliokucheka leo kesho wakapiga saluti kwako. Kama unanielewa mtu mmoja hapa useme amina mahali hapa. Na Wamisri waliokuwa mabwana na wakubwa wao, wao ndio wakawa watumikiaji wao, wakawapa mali na waliwabebea kupeleka mali Kanaani. Waliokutumikisha leo kesho watabeba vifaa vyako. Unajua kuna watu hawajaelewa. Wale ambao wanaelewa ndio waseme amina mahali hapa. Nasema wale ambao wanaelewa vizuri ndio waseme amina mahali hapa. Unakumbuka Israeli wakatumikishwa na Wafilisti. Wakateswa vizuri, wakawa Wafilisti wa Midiani wale. Wakawatesa vizuri sana. Halafu Washami wakawazingira. Biblia inasema yale majamaa yaliwapiga kiufundi kweli, yalizingira Yuda yote. Hakuna kutoka wala kuingia, maana yake hakuna supply. Waliziba mifereji ya maji, maana yake mnakosa maji ya kunywa. Na walipofunga milango yote, maana yake hakuna ununuzi wala uuzaji. Wakabaki na kachakula kaliko kuwemo ndani, wakakala mpaka kakaisha. Yaani wenyewe hawana mpango wa kuwapiga, wamewazingira tu. Chakula kilipoisha, Biblia inasema watu walikula mpaka mavi ya njiwa. Kuna wengine wanasema ni mavi halisi, wengine wanasema ni aina fulani ya mimea ndio iliitwa mavi ya njiwa, lakini mimi najua tu ni mavi ya njiwa. Mgeukie jirani yako mwambie ushaikula ya njiwa. Hebu imagine unaenda dukani, naomba kilo 2 ya nani? Afu poti anakuambia yani imeisha kabisa, ngoja niagize mzigo mwingine. Biblia inasema wale matajiri wenye hela walikuwa wanakula vichwa vya punda, sio nyama, vichwa. Na kichwa kimoja cha punda kilikuwa kina bei kubwa mjini. Ukionekana unakula kichwa cha punda, wewe una hela. Wale wengine wote wa kawaida, mavi ya njiwa. Biblia inasogea inasema watu wakaanza kula watoto wao. Imagine mtoto mama, imagine mtoto uliyembeba tumboni miezi 9. Miezi 3 ya kwanza, wamama wote mnajua umetapika kwa raha zako mtoto wa kike. Pressure ya kwako, kliniki ya kwako, bed rest za kumwaga. Inataka kuchomoka, Pastor 6 niombee, tunatoa pepo. Unaenda kusukuma uchungu, unafahamu uchungu. Hivi nyie mnafahamu uchungu wa kuzaa nyie? Tuulizeni sisi. Unafikiri nimekosea? Uchungu wa kuzaa alianza mwanaume Adamu, ndo alizaa mtoto wa kwanza Eva. Eva alizaliwa na nani? Na Adamu. Sisi ndo ambao tulienda theater kwa mara ya kwanza na kulalia kile kitanda cha operation ya uzazi, alafu ukanyofolewa we mwanamke. Kwa hiyo tuulizeni sisi ndo original, nyinyi ni copy, waone sura zao. Alafu Adamu ninampenda, amezaa. Alafu uchungu ulipoisha na operation ilipoisha, yule yule aliyemzaa akamuoa. Mungu wangu. Umeenda leba mwenyewe, umepiga kelele huko na umecheza style za step zote za kwaya yenu ulizicheza leba mpaka ukaongeza na zingine. Halafu unasukuma, na kale ulikosukuma unachukua kisu, unakata shingo, unakala. Njaa ni mbaya sana. Wale wa zamani Mwaka 84 wakati wa ugali wa Yanga. Sio Yanga timu. Ugali wa Yanga, mahindi kutoka Marekani, tulipewaga hayo kama msaada, yalikuwa kulishia nguruwe. Tanzania tulipigwa na njaa tukapewa mahindi hayo. Na yale mahindi ni matamu. Yaani mpaka leo ukipata muhindi wa Yanga ukauchoma, ah, haleluya. Hata kama una maombi ya kufunga unairisha. Chana na mahindi ya siku hizi ya sijui mbegu gani za siku ngapi tu hapa. Muhindi umekaa kama pumba, ukiutafuna hivi ni kama Mahindi ya Yanga lingi. Urambo, wanaume pua zao zilikuwa ni professional, zinanusa kwa masafa marefu. Na walikuwa wakisikia harufu ya ugali wakifika nyumbani kwako hawapigi hodi wala hawakusalimu, wanakula kwanza ndio msalimiana baadaye, hawahitaji uwakaribishe. Mama mmoja kapika ugali, wanaume wakanusa, walipiga mlango. Kuingia ndani na tafuta ugali hawaupati, hangaika hawaupati, tafuta hawaupati. Mama amekaa ametabasamu tu, ugali hamna, ongeza ugali mpya kabisa nausikia. Walitafuta mpaka wakachoka. Kumbe walipokuwa napiga mlango, mama aliuchukua ugali akaukalia. Kwa hiyo yani mama unafahamu ugali wa moto? Uso umetabasamu, jamani hamna ugali. Walipoondoka mama ameungua mapaja yote, lakini ugali haujaliwa. Njaa mbaya sana. Njaa mbaya sana. Samaria walipigwa na njaa mbaya, wakala watoto wao. Mfalme akararua mavazi aliposikia hiyo kesi. Akasema, ole wake Elisha mwana wa Shafati, kesho majira kama haya ninaondoa shingo yake. Hivi kwa nini kina mama wanakula nyama za watoto mungula na mfalme anasema nachinja mchungaji? Kwa nini? Kwa sababu mfalme aliamini haiwezekani nchi ingie kwenye njaa na matatizo na watu wanaomjua Mungu wapo. Mfalme, na ndio maana hata serikali ikichanganyikiwa inaita viongozi wa dini. Na ndio maana hata kwenye kuapishwa viongozi wa serikali wa wapi, anapoapishwa anasimama na kitabu cha imani yake. Ataapa kwa mujibu wa katiba, kura zimemweka au uteuzi umefanyika, na mwishoni anasema, Mungu nisaidie. Maana yake ni hii, ili nifanikiwe kwenye hii majukumu yangu kwa mujibu wa katiba, lazima ulimwengu wa roho uhusike. Kwa hiyo akasema wale wanaoshughulika na ulimwengu wa roho, Elisha na chinja, haiwezekani watu wakala nyama, Elisha upo. Maana yake ni hii, wale wanaomjua Mungu wana uwezo wa kubadilisha mazingira. Mkuu wa majeshi akaenda kukamata Elisha kesho yake, amekaribia. Elisha amekaa na wazee sebuleni, akaona kwenye ulimwengu wa roho mkuu wa majeshi anakuja na lengo ni moja, kuua. Akasema, angalia huyu mwana wa shetani anakuja kunikamata ili aondoe uhai wangu. Hapo hapo Elisha ali connect na mbingu na neno likatokea hapo hapo. Kumbe mara zingine unahitaji kubinywa ili ukae sawa sawa. Jamaa ile anaingia tu ndani kumkamata Elisha. Elisha akasema, subiri wewe, akamatwi mtu hapa. Akasema kesho majira kama haya msosi umejaa nchi nzima. Kumbe mara zingine unahitaji kubinywa kidogo. Ukibinywa usipige kelele, ukibinywa connect na kiti cha enzi. Mara zingine Mungu anaruhusu ubinywe ili tu ufungue sikio, aachilie neno libadilishe maisha yako. Kale ka amina ketu bado akajakaa vizuri. Hebu sema amina iliyoshiba. Yule mkuu wa jeshi akasema, yaani jamaa wale, yaani uchumi wa nchi ubadilishe ndani ya masaa 24. Wewe nabii umechanganyikiwa. Elisha akasema hivi, utaona kwa macho lakini hautakula. Unajua Mungu alifanyaje? Nje ya lango la Samaria kulikuwa na wakoma wanne, na wenyewe wamepigwa njaa. Kumbe njaa bana waga haiangalii wakoma, haiangalii wenye hela. Njaa ni njaa. Njaa ni ya ajabu, hata kichaa anaweza kawa mwehu kwenye mambo yote, sio njaa. Yaani kwenye njaa ataenda jalalani atakula. Yaani hata kichaa kwenye msosi waga haweuki. Wakapigwa, wakasema jamani, tukiingia mjini, majamaa ya mjini na wenyewe ana njaa kama sisi, tutakufa. Maana ni wakoma, haturuhusiwi kuingia mjini. Tukienda kwa Washami na wenyewe watatuua, maana sisi ni wakoma na ni Waisraeli. Tukikaa hapa hapa tutakufa kwa njaa pia. Kwa hiyo uchaguzi wowote kati ya A, B na C lazima kufa. Kwa hiyo Ni kifo kipi kina tija? Ni kifo kipi kina maana? Wakoma wakaambiana, tunakufa huku tunaufuatilia msosi. Kumbe bwana, unatakiwa ufe huku unapambana kwenda kwenye ndoto zako. Niliandika posti moja nikaiweka Facebook. Kwa wale ambao hamna taarifa kama niko Facebook, nipo. Niliweka Facebook posti moja nikasema, unapozielekea ndoto zako, hata watu wakiinuka wakakutega uanguke, unapoanguka usiangukie nyuma, angukia kwenye ndoto. Hivi tuko pamoja? Hebu mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni kwa upendo, mwambie jirani, ukinisukuma nianguke, naangukia kwenye ndoto zangu. Mtu mmoja apige kelele kwa Yesu Kristo mahali hapa. Kwa hiyo wakoma wakasema tufe huku tunaziona sufuria za nyama zile. Kwa hiyo tunakufa huku tunapambana. Na hiyo ndio sifa ya mwanaume anayejitambua. Wakaenda. Kumbe kule kuamua kwenda ilikuwa ni Mungu ameanzisha. Unapoamua kuchukua hatua kama mwanaume kuelekea ndoto zako, Mungu ataimarisha hatua zako. Usikae tu ukabweteka. Pambana mwanaume, hakuna kukata tamaa. Halo. Walipokuwa wanaenda, Mungu akafunga booster za aina yake kwenye miguu ya wakoma. Mkoma akikanyaga chini wanasikia ni kishindo cha vifaru. Kumbe Bwana Mungu wetu ni wa ajabu kweli. Haangalii udhaifu wako, atakubeba. Udhaifu wako utakuwa tishio kwa adui zako. Unakumbuka ile story ya sisimizi nimeiongea mara nyingi? Alikuwa amepanda sisimizi yuko mgongoni kwa tembo. Wakavuka daraja mpaka daraja linataka kuanguka. Hivyo hivyo likajikaza daraja mpaka tembo akavuka. Walipofika nyumbani, sisimizi akaita kikao. Afu akawaambia watu, wacha niwape story, mimi na tembo tumetikisa daraja leo. Hata kama mchango wake ni mdogo kiasi gani, alikuwepo. Bwana Yesu na asifiwe. Jamani, sisi ni viumbe hatujiwezi kwa namna ya kibinadamu, maana tulianguka, tuko dhaifu sana, lakini tukiwa na Yesu sisi ni super power. Haleluya! Tunang'oa falme, tunang'oa mamlaka, tunatoa mapepo, tunatoboa kwenye maisha, tunalala kama watoto wachanga, maana tunaye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na uzuri ni huu, Yesu aga hajagi mwenyewe, wewe ndo unayetamka toka. Mchawi akikimbia na kuona wewe, kumbe unaye mwanaume ndani yako. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Washami waliposikia kishindo wakasema ni vifaru visivyohesabika, kumbe ni wakoma wanne. Washami mbio. Wakoma wameingia kwenye kambi ile ya Washami wakashangaa, mbona hakuna watu? Mwingine akasema ni mbinu ya kivita, yamejificha hapo, tutashambuliwa kutoka pande zote. Mmoja akasema ni hivi, watatushambulia huku tunakula. Wale wakoma achana nao. Waliingia kwenye hema, walikula msosi wote. Unajua hema moja kuna chukua askari wangapi? Askari wangapi? Nimesahau hiyo idadi. Zaidi ya 100. Na jamaa wako wanne na walipiga fu. Alafu waliposhiba ndipo mmoja akasema hivi, jamani tunachokifanya sio cha busara. Huko ameshashiba. Tukawaambie na wenzetu. Kumbe bwana, Biblia ilipatia iliposema mpende jirani yako kama nini? Yaani maana yake ni kwamba jipende nafsi yako kwanza. Alafu ukishaipenda nafsi yako vizuri, kisha kama ulivyoipenda ndipo umpende na jirani yako. Hivi una habari kwamba mtu ambaye yeye mwenyewe anajila ganji ni ngumu mno kumpa mwingine? Hivi tuko pamoja watu wa Mungu? Kabisa. Kwa sababu anaona kama mimi mwenyewe sijajinunulia hiyo, nikununulie wewe nani? Kwa hiyo kama nafsi yake anavyoinyima ndivyo anavyokuwa mchoyo hata kutoa kwa watu wengine na kumtolea Mungu. Lakini fuatilia wale wote wanaomtolea Mungu, wao nao pia hujijali maisha yao. Huwezi ukatoa usicho nacho. Na ndio maana Mungu ni upendo, akatupenda akatoa mwanae. Si bado mpo au mmeshaondoka? Wakoma wakarudi. Sasa hivi hawarudi kwa miguu. Washami wamekimbia kwa miguu, wakoma wakarudi kwenye gari za Washami. Utakavyoenda kutafuta sivyo utakavyorudi.
Maana Biblia inasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Amen. Amen. Israeli wakajiandaa. Tunaona kuna gari nne za Washami zinakuja hapa. Wanataka kushuti. Maana hata askari wenyewe wa Israeli wana njaa. Kwa hiyo wamekonda. Unafahamu mwanaume bwana, mwanamke akiwa na njaa, wanasayansi wanasema maziwa yake huwa yanamsaidia. Kwa hiyo mwanamke anaweza kaishi muda mrefu kuliko mwanaume akiwa na njaa. Kwa hiyo kina mama mara nyingi mpaka akapungue ametumia tumia na akiba iliyoko kifuani. Sasa wanaume hatuna vifua. Mwanaume mambo yakimpiga makalio huwa yanaisha. Unashangaa kwa ametuna, unashangaa anatembea kwa ndani ndani yani. Kwa hiyo askari wa Israeli wote yani suruali zao zilikuwa nusu mlingoti yani jamaa kama masela fulani, kumbe njaa imewatandika. Kwa hiyo wamekaa juu ya ukuta. Wanasema kuna uvamizi nini? Baadaye wanashangaa, mbona sio Washami? Ni wale wakoma wanakaaga hapa getini. Wakoma wanapiga on, tiriri, fungua geti. Askari wanauliza, jielezeni. Wakoma wanawaambia, level ambayo tuko leo sio ya kuzungumza na nyie, tunataka tuongee na ikulu. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Waliokudharau leo kesho hawatakuagiza tena, utasema na ngazi nyingine iliyo juu yao. My God. Wakoma wanaingia ikulu. Walikuwa hawaruhusiwi kuingia mjini, lakini leo wana habari njema ya ukombozi kwa nchi, wakaingia mpaka ikulu. Wakawa na majadiliano na mheshimiwa rais kwa habari ya uchumi wa nchi. Wakoma wana ufumbuzi. Usijiangalie udhaifu wako, Mungu huinua vinyonge kuaibisha vyenye nguvu. Mfalme aliposikia habari akatuma jeshi. Jeshi limeenda lina wasiwasi, tutavamiwa nini? Wakoma anasema hebu tufuateni sisi, sisi ndio tushagaingia hizi anga. Wakoma wanawapa maelekezo jeshi la nchi. Walikusanya chakula ambacho walipokiingiza mjini, mfumuko wa bei ulishuka. Ndani ya masaa 24 uchumi wa nchi umeinuka. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Naomba useme amina iliyoshiba mahali hapa. Kama hujachoka hebu fungua Hagai sura ya pili. Nataka nielekee kumaliza sasa. Hagai sura ya pili. Tuanzie mstari wa kwanza. Mai mai. Biblia yako ina Hagai? Wengine wanaangalia kwenye yaliyomo. Kuna vitabu waga vinasomwaga mara chache duniani. Mara nyingi nimewauliza watu, hivi mchungaji wako mara ya mwisho umemsikia lini anasema watu wa Mungu, hebu fungueni Filimoni. Filimoni, wengine tangia umeokoka hujajua kama kuna Filimoni. Hagai sura ya pili, tuanzie mstari wa kwanza. Mungu anachora mstari, hiyo ndo point ambayo tunaiweka leo. Katika mwezi wa saba siku ya 21 ya mwezi, neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, sema sasa na Zerubabeli mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda. Liwali manake governor, kwa huko Tanzania mkuu wa mkoa. Utawala wa Rumi ulibadilisha nchi zote. Utawala ule ulikuwa kila ikiingia dola ikatawala nchi zote, kwa zinageuzwa kuwa mikoa, kuwa majimbo kwenye hiyo dola. Kwa na Yuda ilikuwa ni jimbo lakini ni nchi. Kwa hiyo Zerubabeli alikuwa ni mkuu wa nchi. Liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu. Kwa hiyo viongozi hao wawili wa kiserikali na kiongozi wa kiroho wote walikuwa ni wacha Mungu. Kuhani mkuu na hayo mabaki ya watu ukisema. Kwa hiyo sema na kiongozi mkuu wa serikali, sema na kiongozi mkuu wa kiroho, sema na watu, waulize swali hili. Miongoni mwenu nani amebaki aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Walikuwa Mungu aliambia pandeni milimani mjenge hekalu. Sasa walipolijenga lilikuwa la kiwango cha chini kuliko lile la Sulemani. Sasa Mungu anawaambia kina nani wana umri mkubwa hapa? Hebu linganisheni kati ya lile lililokuwako na haka ambako mmekajenga, maana kizazi kipya hakijui mambo yangu ya zamani. Ni nani aliyeiona katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje?